La yanam wama yanbaghi lahu an yanam. Allah subhanahu wa ta'ala halali, wala haipaswi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulala, kwa sababu sifa ya kulala ni sifatu naqs, ni sifa ya mapungufu, sifa ambayo inatokamana na uchovu na mtu kwamba amechoka. Na mtu anapolala, kama wanavyosema ahlul ilmi, an-nawmu akhul maut, usingizi ni ndugu yake maut. Bal Qur'ani imeita usingizi kwamba ni al-mautu sughra, ni mauti madogo. Na Allah subhanahu wa ta'ala haipaswi kulala, ni mustahil Allahu azza wa jalla an yanam, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allahu azza wa jalla halali wala haipaswi, ni mustahili kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulala. Hapa Muislamu anasoma nini ndugu yangu katika imani? Ikiwa Allahu azza wa jalla halali, maana yake ni kwamba huwa qayyumun hayyun qayyumun yuraqibu al-ibada fi kulli waqt, kila wakati yuko na sisi, yuraqibuna wa ya'lamu ma nati wa ma nadhar, anajua tunachokifanya na tunachokiwacha, haghafiliki na yale tunayoyafanya. Ikiwa sisi twalala, sisi twaghafilika, lakini Allah azza wa jalla la yanam wala yaghfal. Hadha alhadith, shurahu alhadith wanasema hadha a'zamu hadithin min ahadith rasulillah, kama anna ayat alkursi a'zamu ayati alquran alkarim. Shurahu alhadith wanaifananisha hii hadithi na ayatul kursi, kama ambavyo ayatul kursi tatadhammanat an sifati aljalal wa 'azamati Allah jalla wa ala. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Aya mzima inamzungumzia utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii hadithi wameifananisha na ayatul kursi kwa sababu inazungumzia azamatullahi subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yakhfidhu alqist, alqist qila huwa almizan wa qila huwa arrizq. Qist yasemekana kwamba ni mizan siku ya Kiyama, na baadhi ya shuraha wanasema maksudio ya qist ni uadilifu, al-adl au ar-rizq. Qila bimaana يرفع يخفض القسط ويرفعه، قيل بمعنى القسط معناه الميزان وقيل معناه الرزق. Allah ananyanyua mizan na anaiteremsha mizan na anakunjua riziki na anaifinya riziki. Siku ya Kiyama amali zitakazopimwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anainyanyua mizan na yeye ndiye anaiteremsha mizan, yeye ndiye anainyanyua riziki na akawakunjulia waja wake riziki, na yeye ndiye anaifinyia watu riziki. Kwa hivyo Muislamu tukichukua maana ya yakhfidhu alqista bimaana arrizq, Muislamu anatakiwa amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika riziki yake. Biyadihi mafatihu rizq, na yeye ndiye anainyanyua mizani na kuiteremsha siku ya Kiyama. Yurfa'u ilayhi amalu al-layli qabla amali an-nahar, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadhihi hiya aljumlatu athalitha, yurfa'u ilayhi amalu al-layli qabla amali an-nahar, zinapandishwa amali zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amali za usiku kabla amali za mchana. Amali zetu tunazozifanya usiku zinapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya amali za mchana kupandishwa, kumaanisha amali za usiku zina wakati wake na amali za mchana zina wakati wake, kama zilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yataaqabuna fikum malaikatun bil-layli wa malaikatun bin-nahar fayadhhabu alladhina batu fikum thumma yasaluhum ila akhir alhadith. Kwa hivyo amali zetu ndugu zangu katika iman, katika kila wakati zinapanda. Matendo yote tunayoyafanya mazuri na mabaya yanapanda, tunayoyafanya usiku yanapanda na tunayofanya mchana yanapanda. Muislamu an yuraqib nafsa, ajifanyie muraqaba nafsi yake, ni kipi kinachopanda kwa Allahu azza wa jalla. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Zitakazomfaa mwanadamu siku ya Kiyama ni al-kalimu at-tayyib, la ilaha illa Allah, wal 'amalu as-salih, na amali njema. Hizo ndizo ambazo zinapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Muislamu anatarajia malipo mema siku ya Kiyama. Turfa'u ilayhi 'amalu al-layli qabla 'amali an-nahar wa 'amalu an-nahari qabla 'amali al-layl. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jumla ya tano, hijabuhu an-nur, pazia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nur. Pazia yake ambayo inazuia baina yake na viumbe vyake ni nur, kama ilivyokuja katika kisa hadithi ya Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, hal raaita rabbak, je, ulimuona Mola wako? Fi hadithi Ibn Abbas, fi hadithi Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nurun anna arah, Allah subhanahu wa ta'ala ni nuru. Vipi nina nguvu ya kumtazama Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo Allahu azza wa jalla pazia yake na viumbe vyake ni nuru, ndiyo hijabi yake imemzuia yeye na viumbe vyake kuonana na yeye. Hijabuhu nur law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi mantaha ilayhi basaru min khalqihi. Lau Allah subhanahu wa ta'ala ataiondosha hii pazia, avitazame viumbe vyake vyote, kwa sababu jicho la Allah subhanahu wa ta'ala ni muhitun bikulli shay, kila kitu Allah azza wa jalla anakiona, hakuna kitu kinafichamana. Lau ataondoa hijabu yake hii avitizame viumbe vyake vyote kwa macho yake jalla jalalu wa adhamatuhu, la ahraqat subuhatu wajhihi mantaha ilayhi basaru min khalqi, basi viumbe vyote vitateketea, vitaangamia, havina uwezo kutazama na nadhratu rabbi jalla jalaluhu. Lakini hii nuru siku ya kiyama Allahu azza wa jalla ataiondoa na waumini wamtazame Mola wao subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wanadamu wakati huo watakapofufuliwa wanakabilia, wana nguvu Allah alizowapa kuweza kumtazama min anwari aljalali jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'uhu. Ndugu zangu katika imani, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqid mithla hadhihi almajalis wa yu'arrifu ashabahu bima'budatihim wa khaliqihim wa rabbihim, fanahnu ahra minhum, sisi ni aula zaidi watu wawekewe majalis, watu wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala, wamjue ni nani Allahu azza wa jalla.